Na mtazamaji, hali ya taharuki imetanda kijiji cha Kapushen, wadi ya Tambach, Pokot Kusini, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia jana na kuiba idadi ya mifugo isiyojulikana. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Samuel Timtim amelaani kisa hicho na kuitaka serikali kufanya hima kurejesha mifugo hao. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, inspekta wa polisi eneo hilo Aston Kambi amesema vyombo vya usalama viko mbioni kufuatilia tukio hilo na kurejesha mifugo hao walioibwa. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mifugo wengine kuibwa kaunti ya Samburu, huku maafisa wa usalama wakijeruhiwa kutokana na wizi huo.
Ng'ombe imetolewa hapo Sikution, Kapushen, Kamele na wakora kutoka upande wa Elgeyo Marakwet. Wametoa hiyo ng'ombe ya Benjamin Kelan na Pikoto Kamar, na tungetaka kusema kabla ng'ombe haijapelekwa mbali, tungetaka commissioner wa West Pokot na waziri wa ulinzi Kindiki wapatiane order askari wa Anti-Stock Theft Kamele na jeshi wa Kamele wafuate ng'ombe haraka. Sisi kama viongozi hatufurahii kwa sababu hatuipi upande hiyo, hakuna ng'ombe tumetoa ya Marakwet kutoka Elgeyo Marakwet kukuja Tapai location ama Pokot South. Hakuna kondoo hata mbuzi hata moja. Lakini wenzetu wa Marakwet wakora kutoka eneo hiyo wanachukua ng'ombe na mbuzi kila wakati, na hao askari ambao wako Kamele Anti-Stock Theft na hao askari wa jeshi ambao wako Kamele hawafuati. Nikiongea saa hii wako kwa kambi na ng'ombe ndio hiyo imepelekwa towards Embobut Forest.
Kazi wa West Pokot, na naona kama serikali inatulalia, sababu ukipata watu wakisema Pokot wamechukua ng'ombe, serikali wanachukua hatua haraka, lakini wakisema Marakwet wanachukua ng'ombe hawazingatii sana. Kama jana usiku penye walichukua ng'ombe 5, hata mpaka saa hizi hatua yoyote haijachukuliwa. Jana kama jana upande ya Chesiko naye askari walikuja wakapika watoto wenye wanachunga ng'ombe, hakuna hata hatua haijachukuliwa. Badala ya kuchunga raia wanapiga raia, na wakati Marakwet wanavamia Pokot, naye askari wanafuatilia, wanakuja kupiga Pokot naye. Sasa inakuwa ni ukiona kuna shida. Askari wenye wako Marakwet ni kama Marakwet wenyewe, kwa sababu wakikuja wanakuja na askari.
Tunaumia kama mahasla hapa senda. Hatujui kabisa hao wakora wako wapi. Mtusaidie tu kabisa. Hiyo ndio tunaomba kabisa. Sisi tuko tu busy kufanya kazi yetu ya hustler, kutafuta tu jasho yetu. Mungu awabariki.